Sijakukataza.
Mume wangu.
Sijakukataza kwenda sokoni na nguo fupi hizi. Sijakukataza.
Mume wangu nenda kwa.
Eh? Hivi kwa sababu gani unataka kunitii?
Nisamehe mume wangu.
Kwa sababu gani unataka kunitii? Kwa nini unataka kuniheshimisha?
Hapana mume wangu, hapana.
Mara ngapi nimekukanya wewe? Mara ngapi nimekukanya?
Nisamehe mume wangu. Nisamehe.
Eh?
Nisamehe mume wangu, nisamehe kweli.
Kwa nini unataka kunisikiliza?
Siendi tena. Siendi.
Wanavyovaa nguo hizi ni wakina nani?
Wale wanawake wale wanaoniuza wale.
Wewe unajiuza?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Unajiuza?
Hapana mume wangu.
Unajua gharama ngapi nazitumia kwa ajili yako?
Unaniua mume wangu.
Kwa nini unataka kunisikiliza?
Sirudi tena kwa Mungu utaniua.
Wewe ni mke wa makahaba, ni mke wangu.
Mke wako.
Eh? Kwa nini unataka kunisikiliza?
Mke wako. Nisamehe mume wangu, nisamehe.
Na kwa nini unataka kunitii?
Mume wangu utaniumiza, utaniua, utaniua.
Na ukirudia takuua.
Fresh nipange mwamba.
Kama kawaida.
Ah, kibampani kibampizi hapo leo. Ah, unyama unyama tu mwanangu.
Kabisa.
Fresh kabisa.
Hivi jina lako nani kwanza ndugu yangu?
Mi naitwa MDONYOO.
MDONYOO? Sijakuelewa yani MDONYOO ndo nini yani? Mbona jina lenyewe limekaa vibaya?
Ngoja sasa nikupangilie. Kipindi hicho Bimdachi ndo anataka nitulishe tu hapo tap. Yaani amenitulisha tu hapo duniani pap, nikashuka.
Akakutulisha. Kabisa.
Nilikuwa kadogo kama kapiritoni.
Kadogo dogo. Kachali yani.
Nilikuwa kachali mno. Unaona eh? Akaja mwamba fulani hivi Masai, kaja home kwa bi mkubwa pale Gaza. Tip, kazama ndichi.
Akazama ndicho.
Alivozama ndichi, auliza kamuuliza sasa Bimdachi. Mbona kaka kitu mbona ni kadogo hivi?
Ni kadogo dogo.
Yaani ni kadonchu, yani hata kaeleweki, kame kaka, yani kadogo fulani hivi, si unaelewa?
Ndio.
Ah, bi mkubwa akamwambia, hamna bwana, mtoto wangu huyu, sema tu ndio hivyo yani sinaelewa. God ndo kasha bless hivyo, kasha ni bless, kameshakuwa hivyo.
Ndio hivyo hivyo.
Kuanzia hapo sasa watu ndo wakaanza kuniita MDONYOO, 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 MDONYOO.
Ndio.
Umeona? Ndio hivyo mwanangu, ndo jina likawa kama hilo. Wakawa watu wananichukulia poa poa nini, wananidharau fresh. Lakini sasa hivi wanaipata fresh yao.
Ndio. Sasa chali yangu uogopi, lakini labda kuna serikali hivi, kuna matatizo, labda unaweza ukapelekwa hata gerezani.
Unajua nini mwamba? Mimi siwazi wala nini. Mimi nikimkuta mtu anafanya kinyume nyume, mimi napiga mbele, atembeki mbele mbele, hamna kurudi kinyume nyume.
Kabisa. Da.
Maswala kuoneonea haya, ndo watu wanaishi kitabu tabu mwanangu. Mimi nikikumbuka enzi hizo, yani ndo
Ndio kweli.
nilikuwa wananizingua, nilikuwa napigwa chali yangu, nilikuwa nazinguliwa kitani, nini, unaelewa? Sema nini mwanangu, maisha yanabadilika.
Ndio.
Yani sasa hivi mimi nikimkuta mtu anapita hivi, mimi nampeleka huko.
Kabisa.
Mtu kazama huko ambapo hapaeleweki, mimi namnyanyua namuibua, huyu hapa.
Da.
Mwamba huyu hapa, nanyosha watu. Kwa hiyo mimi hata nikipelekwa serikalini huko kwenye mikono ya serikali naonekana da anatenda haki. Mwamba, mbona kama kaka telefoni kaka anapiga piga hivi?
Ah.
Je, nikasikilizie.
Unataka kuniacha tena rafiki yangu?
Oya. Nipangilie. Wapi hiyo? Haina noma mwanangu, nakuja sasa hivi. Usiwaze mwamba. Hamna shida mwanangu, dakika 5 tu niko hapo.
Kuna matatizo nini?
Da, inabidi nisogee hapo kitaa.
Ama ni mara moja si?
Kuna chali hapa anazinguliwa zinguliwa nini, tunaelewa? Ngoja nikamsikilizie.
Ba, mimi nipo.
Haina noma mwanangu. Sema nini?
Mimi nipo hapa naendelea kuwashawasha, sikilizia sikilizia hapa kidogo.
Nyama mwingi tawire. Haina noma mwanangu.
Au vipi?
Dada, mimi nimechoka kwa kweli. Yaani nimechoka kabisa na maisha ambayo naishi na mume wangu. Yaani kila siku amekuwa mtu kunipiga tu bila hata sababu. Anazunguka mpaka ananipiga, hata sijui shida nini. Dada, mimi nimechoka kwa kweli, naomba turudi nyumbani, nimechoka.
Kila nalolifanya ananiona mimi mbaya tu, mimi malaya, niona mimi kila nikienda sokoni najua mimi nafanya mambo mabaya. Mimi nimechoka mwenzangu, mimi sitaki.
Sasa unalialia nini na wewe? Muda mwingine unatakiwa ukaze. Piskali ya kushoto kama wewe unakuwa unalialia. Ndio maana mkiambiwa chagueni wanaume wanaowafaa, chagueni wanaume sahihi katika maisha yenu, sio mnaenda tu. Kwa hiyo yuko wapi huyo mwamba?
Tupo nyumbani.
Haya, tumfuate.
Pia tusiende kwanza.
Oya mwanangu, umenitoa maskani kule nginja nginja, nikaja hapa umeshanikata zangu steam. Umeona? Afu nakwambia tumfuate, unaniletea mieyusho. Hapa hamna mieyusho, kaza tusepe. Utaenda kujua uko mbivu na mbichi. Ongoza njia. Mwanamke apigwi ukapigwa na docha kali. Unanielewa vizuri?
Kwani tupigane?
Mwanamke apigwi na ngumi. Unatakiwa umpige na pesa au umpige na kanga.
Kwani mapenzi yanaingiliwa?
Hayaingiliwi, ile ulibaki uelewe hilo. Pige ovyo. Kazi kazi. Na wewe njoo piga huko. Piga. Nisikilize wewe boya, nikwambie kitu kimoja. Mimi ninaitwa MDONYOO, kiboko ya kurekebisha binadamu yoyote ambayo anaenda kinyume na maadili yanavyotaka. Sasa utakuwa mfano kwa wengine.
Kwani tumizane ndugu yangu? Kwani tupigane? Mbona ni mambo tu ya kuongelewa na yanaisha haya?
Ndio unatakiwa ujirekebishe. Utakapotoka hapa ukawarekebishe na wengine wenye tabia kama za kwako, la sivyo MDONYOO atamrekebisha kila mmoja mwenye tabia kama hizi.